Mbaya kama Hennessy. Nisha log out link on my bio what.
Hii ni MiniTalk Trending. Bana, leo tumepiga story na moja kati ya rappers wakali sana wa kike wanaokimbiza kinoma noma sasa hivi kwenye hii generation, anaitwa LAKISHA. Last time alitoa ngoma yake ya Winner ambayo video yake alifanyia Zanzibar, but this time amekuja na ngoma yake mpya ambayo imetoka leo inaitwa Royal. LAKISHA sasa hivi ameswitch kutoka kwenye ile hip hop ngumu ngumu na ameingia kwenye kuimba. So tumepiga na story kufahamu what's going on kwenye hili, kwa nini ameamua kuswitch kuingia kwenye kuimba zaidi na ameiacha hip hop ile ngumu ngumu ambayo ndo ilimtoa zaidi kwenye game. LAKISHA huyo hapa kwenye MiniTalk Trending.
Unajua mimi before kabisa nimeanza kufanya mziki ile official, mi ni mtu ambaye napenda mziki, yaani napenda mziki wa aina zote. So niko na side fulani ambayo nakuaga soft na napenda kuexpress. Yaani ni side yangu ambayo sitaki ni neglect, sitaki niikatae, sitaki nijinyime. Unaona? Mimi ni rapper, niko vizuri sana kwenye kurap na mizigo mizito inakuja baada hapa, lakini upande wa kuimba nao pia ninao, nina hisia, nina emotion. Mimi mtoto wa kike naumizwa, unajua? Pia kuna marafiki zangu najua wanapitia same situation, kwa hiyo ni njia tu moja ya kuexpress. Yaani huu mwaka nafunga na mapenzi tu, so baada ya wiki mbili naachia kitu kingine cha hatari sana ambacho kinahusiana na mapenzi, lakini itakuwa ni kuumizwa, itakuwa ni mapenzi ambayo yale ya raha. Yeah, but no, I don't know, sijai kumsikia. I don't know, inawezekana, si unajua wanawake na pia unajua sometimes inawezekana msifanane, lakini inawezekana tu unajua swag na maisha ambayo tunaishi flows. Unajua kama mimi kabla hata sijachana, the way na sound kuna namna tu lazima usikie rap iko ndani yangu. So basically hatufanyi kitu kimoja, inawezekana labda the way to, I don't know, sijui kwa sababu pia simjui mtu mwenyewe, nitajaribu kumfuatilia nione. Yeah. Kwanza mashabiki wanatakiwa wakae wakijua kwamba Country ni ndugu yangu kabisa. That's my daddy. Country ananijua tangia niko mtoto. Country anakuja sana nyumbani Morogoro nilipokuwa mdogo. Country ananijua mimi tangia way back, hata muziki, hata idea nilikuwa sina Country. Yaani Country is my daddy, na tuna project nyingi, project kali, watu wakae tayari, kila kitu kina time yake na yani watu waendelee kunisupport kwa sababu sitawaangusha hata kidogo. You know, mimi ni rapper mzuri. Mimi ni rapper mzuri sana. Alafu watu bado hawajanisikia vizuri kuhusu rap. Kwa hiyo nataka kuwa introduce. Pia sinaanza, kwa nataka kuwa introduce watu. Mimi ni rapper, mimi ni mziki ambaye, mimi ni msanii ambaye naimba pia. Kwa hiyo huu mwaka ndo nimeanza mziki. Nataka niwaonyeshe watu hizi side zote mbili na cover vizuri. Kwa kuanzia mwakani tunakaa kwenye kila section yake inakuwa inaenda race. Kama ni rap nitawanyoshea ngoma, kama ni EP rap rap, kama ni EP kuimba kuimba, kwa sababu niko vizuri kote. Unajua female Drake, nikisema female Drake watu wanaelewa. Jamani wa Tanzania, kwanza nawashukuru sana. Sijaanza mziki muda mrefu, lakini mmekuwa mkinisupport, mmenipa support ya hali ya juu kiasi kwamba sometimes mpaka nasikia kulia. Watu waendelee kunisupport kwa sababu nina mapenzi na Watanzania na nataka kufanya kitu kwenye jamii yangu, na niko tayari, nimejiandaa, niko vizuri, kazi ziko nyingi, kazi ni nzuri, mziki wa tofauti, nakuja na sound yangu peke yangu, siji kwa kumkopi wala kumwiga mtu wote, nakuja na sound yangu mimi kama mimi. Watanzania wanipokee, waendelee kunisupport na all love.
Siwezi kuwa mnyonge, usinipande kichwani, ukinitishia mawimbi mi nakuletea tsunami, wanizidi kwa mistari, mnyamweze woni ndani, kwanza mi mwenyewe mnyama kani nimekulia mbugani.